Na mliopo ni wachache.
Okay, kaka yangu au mwandishi wa habari. Swala zima liko hivi. Unajua mambo ya uchumi. Mambo ya uchumi bwana yanaleta muda mwingine karaha kwa serikali, muda mwingine yanaleta karaha kwa wananchi. Wananchi waliopo hapa, wao wafanyabiashara wana maisha magumu sana. Na nikikumbuka tarehe ambayo tulijia huku, tulikuja kwa wito mmoja na mwitikio mkubwa sana. Haya makaburi yote sijui hili eneo lote, maana nikisema makaburi nitakosea. Hili eneo lote unaloona hili mpaka poli hilo, watu walijaa. Lakini baada ya mchanganyiko wa kutaka kujengewa hili soko, nafikiri ilitokea sintofahamu fulani ya kwamba watu wakajibazi sehemu fulani, sehemu fulani ili hapa mahala pafanyike ujenzi.
Pajengwe.
Lakini palipojengwa serikali ikachukua jukumu la kujenga, wale watu hawajarudi. Hawajafanyaje? Hawajarudi. Na wako wapi? Na wapo. Ila serikali bado hajafanya jitihada ya kuleta wale watu kuwarudisha kama awamu ya kwanza ilivyokuwa.
Mara kwanza ilitumika mbinu gani ya kuwaleta watu hapa ikapelekea ya soko hili lijengwe, alafu sasa hivi tena watu wasiwepo? Iliyotumika mbinu gani ya mara ya kwanza?
Aha, mara ya kwanza mbinu ambayo ilitumika, nakumbuka viongozi wetu ambao walikuwepo, kwanza walikuwa na ushawishi wa kutaka watu waje huko. Sawa, lakini baadaye wakatuacha kwenye mataa. Lakini hilo halijalishi, ila serikali ingetumia ile mbinu ya mwanzo kwamba mjini hapatakiwi kung'aa mtu, watu wote waje huko, linawezekana. Na pili, vichocheo. Na zaidi saa hizi cha kuzingatia sana kwanza vichocheo. Sababu tukisema machinga, machinga wanaweza kawa tayari kuja sana huko, lakini vichocheo. Hivyo
Vichocheo kwa maana ipi hivyo vichocheo sasa?
Vichocheo vinavyohitajika huko. Kwanza namba moja ni magari ya matunda na wauza matunda wote wa jumla.
Magari ya matunda na wauza matunda wote kwa jumla.
Kwa ujumla Waje huku juu.
Waje huku juu.
Yakija matunda yote kwa ujumla huku, aina za matunda zote na magari yao yakashusha hapa, jumla wakauza jumla hapa, ili soko linaweza likaleta tija. Ina nguvu. Nikimaanisha serikali ina nguvu, watu wana, mimi nikipita pale usiku mpaka usiku inasikitisha. Watu bado wanauza kukuvizia. Na kama wanauza kukuvizia, je, watakuja mashine tatu wamepata hela kula, watakuja mashine tatu. Asubuhi watalala, jioni wataenda kuvizia. Nini kifanyike? Sababu serikali yetu ina jeshi la kutosha.
Kwa maana jeshi litumike.
Litumike. Na hiyo sio nguvu. Unajua sisi wa Tanzania hatujazoea mabomu. Hatujazoea vita. Yaani wateuliwa askari wakibalansi pale kwenye mashine tatu miomboni, yani maeneo yale yote husika, wakikalishwa kalishwa kudai kwenye viti tu wanakaa wametulia na bunduki zao, hamna kung'aa pale. Wakikaa siku tatu wiki, njaa bana haina adabu, lazima huku watakuja tu.
Okay, sawa.
Hilo mimi naweza nikathibitisha hilo ni kweli halifanyiki, usimamizi haupo. Usimamizi ni mdogo kwa sababu alikuja mkuu wa wilaya hapa tukakubaliana mambo mengi sana. Vishawishi tuliviomba kama kuongezewa magari. Kwanza tunashukuru kwa haya magari ya Ruambuyuni kweli ameleta chachu kidogo, lakini tulikuwa tunaomba tuongezewe magari mengine. Pili, tulimuomba kwenye masuala ya soko la Malimbichi. Soko la Malimbichi liwe moja, yani kwa maana wangefanya mpango serikali, wauza matunda wa mashine tatu, wa magari mabovu wanauza mboga mboga, wafanye mpango soko liwe moja, kwa sababu mji wetu ni mdogo. Kuwa na masoko matatu ya Malimbichi ni uongo. Na ukiangalia sisi wa machinga soko letu lilikowekwa ni mapolini, yani huku ni mbali tofauti na mjini. Soko lingine la masoko mengine yanayouza Malimbichi yako katikati ya mji. Sasa mtu atashawishika vipi? Labda mtu anatoka Kihesa kuja hapa Mlandege, nini kitamshawishi? Wakati akifika mashine tatu, bidhaa ambazo tunauza sisi huku Mlandege anazipata pale tena kwa bei ndogo. Hiyo ni ngumu soko letu sisi huku kufika mteja, ukiangalia na mazingira lilipokuwa. Kwa hiyo sisi tulikubaliana, tulimuomba hata mkuu wa wilaya afanye mpango atusaidie.
Biashara ngumu, hamna watu. Hamna watu, hakuna watu wanaoingia kwa sababu kubwa sio biashara, yani masoko yamekuwa mengi. Mashine tatu kuna wafanyabiashara hapo mbele, kuna wafanyabiashara. Sisi ambacho kinatugharimu hapa toka tumekuja toka mwaka jana, wafanyabiashara ambao wanawekwa mbele yetu huku mbele kule stendi, hawa mbele ya stendi kwenye mabanda Ehe, wanatufanya sisi huku tusiuze huku nyuma.
Stendi ya Mlandege.
Kwa sababu wao asubuhi wanapanga pale hadi saa 4 ya usiku. Wakishapanga toka asubuhi huku hakuna mtu anayeingia. Sisi tunashinda huku nauza mtu kwa siku shilingi 1500, ambayo 1500 haikizi na familia zetu hata kuishi nyumbani. Kwa hiyo hali ya soko ya huku ni ngumu. Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie. Itusaidie kivipi? Hata masoko